Nanga hizi hii mshona fedha ukitembea inakushika, ukitembea inakushika, unakasirika, unauliza sasa hii ni uchafu takataka, maima ngoko. My friend, ile muti inajua unahitaji. Nataka niwaibie siri moja kuhusu mti kamumea, hata si kamuti. Unajua sasa ubaya yetu sisi Wakamba, kamote ni muti. Sasa kila kitu tunaitanga kamote, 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 tu vitu. Yaani hiyo ndio jina. Watu wakisikia kamote uanga wanadhania hivyo venye wewe unafikiria ni kamote. But hiyo ndio lugha yetu ya Kikamba. Kamote ni kamuti kadogo. Unaona kamote kanini? Kimote. Muti sasa kimuti kikubwa tunakiitanga kemote. Sasa mimi nawaambianga utu tumiti tudogo tudogo, utu tumiti tudogo tudogo, utu ndio tunakuanga tumete. Twenye tuna Mwenyezi Mungu anatuleteanga utu. Unaona utu tumimea tunameanga tu, ukizunguka kwa nyumba unakapata hapo, ukienda kufungua gate unakapata, kanajimezanga na upandangi, kanajiletenge mpaka kwako, hata ukikang'oa kanarudi. Na ukapandangi, unaweza ukapata zile mimea unazipanda hazimei, lakini zenye wewe upandi zinakuja na zinakuanga na nguvu sana, na hata uzipeangi maji, uzipeangi fertilizer, lakini unapata ndio imenyenyenye, itawata. Kutawata. Ndio hivyo tukakosa kabila ya kusema sasa. Hatujui sisi ni wa kabila gani, lakini mimi ni Mbukusu. So guys, unajua muti kamote inaitwa mshona nguo. Juu unajua sasa watu wengi wenye wanasikizanga video zangu ni wa Tanzania. So wa Tanzania wanakaita kamshona nguo. Sasa unaona Mkenya wewe haujui mshona nguo ni nini, na unajua sisi Wakamba ni wa Tanzania, tumetoka Tanzania. So kamshona nguo tunakaitanga na Kikamba minze. Minze. Unaona? Minze. Hebu wa Tanzania mniambie mnahitaje na lugha ya kwenyu, kwa sababu sisi ni wa Tanzania, Wakamba wote ni wa Tanzania, wa kutoka Mwanza. Sasa sisi na Wakamba, Kikamba tunakaita minze. Sasa hebu mniandikie pale kwa comment section mnakaitaje. Unaona hata hiyo jina Mwanza, Mwanza ni na Kikamba ni nza, ni nje. Mwa nje. Sasa uko unaona sasa. Guys, nataka nikupatie siri ya minze, mshona fedha, mshona nguo, Jack Black, inaitwa Jack Black na Kisungu. Unaona? Nataka nikuimbie siri. Hata ya spiritual nitakuibia. Na hii ya spiritual sitakangi kuambia watu kwa sababu kuna story niliwaambia iliramba msichana mmoja. Amechukua minze na eati akachanganya. Ile mapenzi ya dushimi dushimiau, uko shule umependa kijana mmoja mzuri mwenye kijana muhandisam, ukasema huyu tutanyolewa mbue na yeye, ukamupenda, lakini kijana akakuja akageuka. Anakutanga makahasho, shua shua, anakutandika. Na unajua baba yako sio Mike Sonko, si mumeona wa baba Wakamba venye sasa wako. Kioa Mkamba ujue sasa Mike Sonko ndio baba yetu sisi Wakamba. Na Wakamba tutachukua make sure Mike Sonko amepata kiti. Kwa sababu hiyo ndio baba yetu sisi Wakamba, wasichana Wakamba hamutawahi tushika ng'e. Mike Sonko akiwa. So guys, huyu mwanamke alienda akafanya venye unaona hii Dr. Kalongolongo huyu, kila mtu akaambiwa afanye hivi na fanya hivi. Mshona nguo mpaka wa leo ametamani kuacha mume wake. Wapi? Si alishona nguo. Si alishona nguo na yati. So vitu zingine mkifanya guys, mjuange kuna maisha. Ukishika tomete, ukishikia mwanaume limbwata, ujue kuna limbwata zingine ni mbaya. Siku moja utatamani kuachana na mtu. Wacha mtu mupendane free. Mupendane free na muachane free. Unaona? Hasa kama mimi ningeshikia mtu kamute, sasa mimi ningekuwa tunavutana na mtu.
So unaona ni vibaya. So msikuwe mnafanya vitu zingine bila kujua madhara yake. Kila kitu kina uzuri na madhara yake guys, eh? Sasa huu mshona nguo mimi ndio nilikuwa nataka kuwaambia. Mimi hata sitaki kuwaambia muende mshone nguo na huo muti. Juu mimi najua madhara yake. Kwanza unajua sasa aka kasichana akakuwa kamerogarogwa. Kalikuwa kasichana kadogo. Kasichana kadogo kama mimi, mtu wa 2000 kama mimi. Mtu amezaliwa njuzi, anaenda anashika mshona fedha, mshona nguo. Unaona? Akakuwa kamerogwa rogwa. Unajua sasa sisi tumekuwa tumerogwa, tumerogwa, tumerogwa. Tukakuja hapa kwa TikTok tukarogwa. Sasa hata mshona fedha hata tukitumia iwezi katukubali juu tumeshapigwa mishari sana. Unaona? Sasa kasichana juu akakuwa kamerogwa rogwa, ile mshona nguo ikashona nguo mara moja tu. Sasa wewe tukijaribu kushona nguo hazishoneki, manake uko na vifungo. Uende kwanza ufunguliwe balaa za kwenyu ndio ukifanya cleansing ikukubali. Unaona? So guys, kama unaumwa na mangoti, mangoti yako inauma, huku unaumwa na mangoti, enda uchukue mshona fedha mbonda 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 mbonda, alafu uweke kwa mangoti. Ukiweka kwa mangoti, uchukue kitambaa ujifunge kwa hiyo goti na ukae 30 minutes. Wewe shida ya magoti, ngaoti na arthritis itakuwa imeisha. Biidhi ni nani? Biidhi ni la nguvu ambayo Mwenyezi Mungu alipatia mshona fedha. Ndio unaonanga mshona fedha, mshona fedha inajua unahitaji, inajua uko na mashida chungu nzima, inajua unaweza ukakuwa na kansa, inaweza ukakuwa na sukari, ukakuwa na magonjwa makubwa kubwa. Hiyo kazi ya kawako kamindo ako kajaki keta wanjaki black, kazi yake ni hiyo, kutibu zile magonjwa ambazo zimekataa kutibika. So wakati unaona hii Black Jack, ipatie heshima na ipalilie, wacha igrow. Ni mboka inakulanga ugali mzuri sana na inachemshangwa, unakunywa usiku ukienda kulala, unaosha kuanzia vau. Unaona hii koo, hiyo koo yote, hata wenye wako na throat cancer yote inaenda inaosha hiyo motorori motorori motorori, hiyo ngao ngati yote inaosha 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 inaosha. Asubuhi unaamka ukiwa mweupe kabisa. Unaona? Sasa arthritis itakuua kwa nini? Kuumwa na magoti inakuua kwa nini? Na kabla sijasahau, ukichukua ubonde mbonde mbonde mbonde, unapaka uso yako, unarudi young and beautiful. Unaona? Sawa? Sasa wewe wakati unaona mshona fedha inakushika kwa nguo unakasirika. Kwanza uto wenye tumekushika kwa nguo, uto ndio ufai kuacha. Kwani wewe unaweza ukakosa andui? Hiyo kwanza ukichanganyisha na ile ndolo nzio, ile ndolo nzio. Unajua ndolo nzio? Ile ndolo ndolo nzio. Unajua? Hey. We, mi hapo sitawaambia ya kucheka. Hai, hiyo mnaweza mkaua maadui wote. Na unajua tunahitaji maadui. Bila comment section ya adui, video iendangi. Unaona kama venye sasa nimezima comment section. Sasa video haziendi. Hata ukiangalia unaona sina viewers kwa sababu hawa maadui ndio wanatusaidianga katika hii maisha. Sasa nikikwambia siri ya kuua andui, sasa utaenda utaua andui, aache kukutukana, si unaona hiyo ni vibaya. Andui lazima akuwepo kwa maisha. Sasa ukichukua ile ndolonzio, na hiyo nasema ndolonzio juu sitaki kila mtu anjue ndolonzio ni nini. Unaona Waiguru sasa amenipigia simu. Waiguru. Hello madam. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Na watu niwaulize. Mumesikia venye Waiguru ameniambia? Go and bring me moringa. Nimwegwa kana muinegwa moringa. Sasa Waiguru sasa mimi amenifanya Wanja Kihii niende kai. Mnajua Kasea yuko. Kasea kwa vacation. Sasa mimi nitaenda, wacheni naenda niwaonyeshe, mtawatch video.
Wacha niweke hivi tuende tuchune muringa na nyinyi. Aki ndio muniaminingi na muamini. Sasa mimi nimekuwa ndakitali wa munanichukianga, munanidharau na mjui mimi ndio ndakitali wa milionea wa Ikulu. Ubaya sitakuwa na hii. Mtavaa ile ingine. Unaona? Nimeambiwa Abrahamu ako nje. So guys, ndio hii moringa nimetoka kuchuna. Nimetoka kuchuna huko mbali. Ni venye sikuweza kuwachukulia video nikiwa hapo. Alafu unaona venye nawaambianga. Unaona hii ni murihana. Unaona? Hiyo ni murihana. Ndio nawaambianga kivumbazi inakuanga kila mahali. Hizi miti zote mnaonanga zimepandwa huko ni akina mkunazi. Unaona? So guys, ndio naenda kwa Waiguru. Kase angekuwa ndio angechuna hii, lakini Kase hayuko. Kase ako vacation. Nimeanza kufika kwa Waiguru, hiyo nimejilisia nje ya Waiguru. Chani nionyeshe nyumba ya Kase. Kumepakwa rangi. Lakini Waiguru wetu wanakuanga mzuri. Ukienda anakusurprise. Huku ndio kwa Kase, kuna vitu huku ndio kwa Kase. Ni kuchafu, kulikuwa kunapakwa rangi na mimi siwezi nikaoshea Kase. Siwezi nikamuoshea. Ona karumu kake wenye kana kadogo. Unaona? Huku ni kwa Kase. Kumepakwa rangi hata huwezi kuona vizuri. So guys, moringa. Acha tuende. Make sure mme like video, mme subscribe na muhiti notification. Tuendelee kukua pamoja. Unaona? Huku ndio kwetu sasa. Huku ndio kwetu. Huku ndio tunatafutanga mikwanja.